Tokea kuna miaka fulani walikuwa wanatengeneza barabara. Wakati wanatengeneza barabara walikuwa ni wazungu, wengine walikuwa ni Waarabu, sijui Wahindi, mimi sifahamu. Wakati wanaendelea kutengeneza zile barabara, mke wa mtu mmoja akasema mimi sijaolewa. Yule mzungu wakatumia na mkalimani, wakafika hatua wakakamilisha yale ambayo waliokuwa wanayataka. Ilikuwa ni siku moja na siku ya pili. Walipofanya yale mambo, mume wake yuko safarini, akamwambia mwenzio, huku umeniacha niko mmoja. Akasema na mimi yawezekana, kwa sababu huku sijakaa hata miezi mingapi, yawezekana. Anapoendelea kuilea ile mimba, mume wake anakuja, wanalea. Hata yeye hakujua kilichoko ndani ya tumbo lake kwamba kiko tofauti. Akajua kabisa kwamba hiki kitu kilichoko tumboni ni cha mume wangu, kwa sababu pale aliiba tu kama kuiba, kama mtu alikuwa anapita tu. Siku imefika, wamempeleka kwenye hospitali moja ya kwetu, sipendi kuisema. Walipompeleka kwenye ile hospitali, nakwambia yule dada anajifungua mtoto. Manesi kwanza walitaharuki, wakasema mme wako ni mzungu. Akashtuka, akasema kivipi? Akasema mbona mtoto ni mzungu? Akabaki ameshangaa. Anakuja kuangalia mtoto, anakuta kabisa kwenye ukoo wako hayupo hata mwenye rangi hiyo wala mwenye nywele zile hayupo. Yule dada alilia machozi, ninamshuhudia kwa macho yangu ya nyama, na mume wake yuko kutafuta mabebi show, anafurahi ajabu, amebeba na mabebi show yake mawili makubwa, anasema mke wangu naenda kumtazama. Dada yule alilia machozi mazito, akasema mama, itakuwaje mume wangu akija? Akasema sasa mwanangu, na mimi mwenyewe aibu imenishika, leo hii nitaeleza nini kwa huyu mkwe? Ni bora kama anakuja asinikute, maana anakupenda. Ulianzeje mwanangu, ulianzeje? Dhambi ni mbaya Mtanzania, uwe una tafakari kabla ya kufanya. Tafakari kwanza, tafakari kwanza. Watu wengine wamepata watoto wa bahati mbaya kabisa, walivyokunywa pombe huko wamelewa. Jamani, hakuna kitu kibaya ninakichukia kama wanawake walevi. Acha mnichukie, mimi ni mwanamke mwenzenu, lakini iko siku mtanipenda. Hakuna kitu kibaya kama mwanamke mlevi. Anaondoka asubuhi na mapema, anazifuata hizo pombe, hajawahi fikiri watoto wake wanakula nini. Huku nyumbani anaporudi, anarudi yuko pombe, haelewi watoto wake wamekula nini. Wakati mwingine wamelala njaa kwa sababu ya mama ni mlevi. Lakini angalia kule kwenye ulevi, kitu anachomfanya ni cha ajabu, hujapata kuona. Akilewa wanabeba, wanabeba, wanaenda kumpeleka chocho. Wakimpeleka chocho, kipindi kile zilikuweko na rambo, watu walikuwa hawawezi hata kukimbilia kwenda kununua usalama. Utashangaa amechukua rambo kamuingilia, huyo anakuja tena anamuingilia, anakuja mwingine anamuingilia, haelewi chochote kinachoendelea. Mama na akili zake ameacha na familia yake. Ninapowaambia dhambi ni mbaya, aisee, itakupeleka mahali pasipo. Ni heri yako jioni ya leo, funguliwa akili wewe mama, achana na hizo pombe.